Natumia simu kuita taksi la shirika la Uber. Dereva wangu ni Eunice Wamboi. Alikuwa akiendesha gari la mtu mwingine na kulipwa mshahara. Siku chache zilizopita amekuwa akijiongoza mwenyewe aliponunua gari lake na ni miongoni mwa madereva wa mwanzo hapa Kenya kupata mkopo kufuatia utathmini wa Uber. Wateja wa madereva kama Eunice wakifurahishwa na huduma wanazopata, hilo linaweza kufahamisha benki kwamba pengine huyo dereva ni mwaminifu na anastahili kupata mkopo. Sifa za kupata mkopo, madereva walitakiwa angalau wawe wamefanya safari 500 na idadi ya kiwango cha utathmini wa abiria iwe takriban pointi 4.6 kati ya 5.
Hii imenisaidia sana juu kama ningeenda kwa hizi benki zingine ingenigharimu nikuwe na pesa nimeweka kwa hiyo benki ndio waweze kunipatia mkopo niweze kupata gari yangu.
Benki iliyompa Eunice mkopo imeanza kuwa na ubunifu wa kupata taarifa ya wanaotarajiwa kukopa kutokana na kutokuwa na kumbukumbu zao nchini humo.
Benki hii ya Sidian ilionelea kuwa watu ambao wamekuwa wakiendesha magari katika kampuni ya Uber ni madereva wazuri, na madereva hawa wanahitaji mtu ambaye angeweza kuwasaidia ili wajiajiri wenyewe.
Kwa idadi ya watu milioni 45, ni asilimia 4.4 tu ya Wakenya wana mkopo wa benki.
Wanaotoa mikopo hawajui kabisa kama wale ambao wanapatia mikopo wanaweza kulipa, na wanatafuta mbinu mbalimbali za kuweza kusaidia. Mara nyingi tumekuwa tukitumia property kama ujenzi ama shamba, ndipo tunaweza kusema huyu ikiwa kuna shamba tutauza lile shamba ikiwa hataweza kulipa.
Kwa watu wengi kama Eunice katika upatikanaji wa fedha Kenya, njia za ubunifu za kutathmini wakopaji siku za usoni zinaonyesha fursa nzuri ya kuimarisha sekta hiyo. Nancy Kacungira, BBC, Nairobi.